Mimi nilipata bahati ya kulelewa naye kama mtoto kijana. Nilipomaliza masomo ya form 6, wakati nina chachato wa wito kwamba nataka kuwa padri, wakati ule jimbo la Bunda alikuwepo. Baadhi ya mapadri tulikuwa jimbo la Musoma na wengine tulikuwa jimbo la Mwanza. Mimi nilikuwa padri wa jimbo la Mwanza. Toka ninaingia malezi, huyu ndo alikuwa mlezi wangu. Alinipokea nyumba ya malezi pale Kabwande Bugumbi, akatulea mwaka mzima akisaidiana na Padri Mbuya ambaye yuko Marekani, na tukaweza kupita salama na tukaendelea. Baba Msonganzila ambaye tulikutana naye wakati ule ni huyu huyu, na labda ameboreka zaidi hasa katika imani ambayo tunaishuhudia kwa wazi katika upendo. Sisi tulimjua kama padri ambaye ukikaa naye karibu unapata wito. Na tulipomkuta kwamba ndio mlezi wetu katika nyumba ya malezi ilikuwa ni furaha sana. Tulikuwa watoto vijana, tumemaliza kidato cha sita, tukaenda malezi, tukamkuta yeye, hatukujua mlezi wetu ni nani, lakini tukamkuta yeye kama baba mwema, kitu ambacho tunaendelea kukiona na kukishuhudia mpaka leo, ambaye katika kutulea kwa mwaka mzima akituandaa tuende katika safari ya upadri, tunayo mengi sana ambayo tunaweza kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Na mimi binafsi ametuingiza katika maisha ya wito wa upadri na katika safari nzuri kwa matendo na maisha mazuri. Alitulea vizuri sana pale, akawa kweli baba mwema ambaye kila wakati tulikuwa tunaondoka naye, labda anatupeleka kwenda sehemu fulani, alitubeba kwa gari yake Land Cruiser ambayo toka wakati ule bado ananiambia bado ipo. Ilikuwa ni furaha kuishi naye. Lakini tulimpenda kiasi hicho katika imani inayotenda, tukajifunza. Alikuwa ni mtu anapenda sana kusali. Na pale Maformation sisi tulimpenda kiasi kwamba kila wakati tulikuwa tunawahi kanisani, tunashindana naye kwa kweli, kwa sababu tulijua kwamba anapenda kusali, na sisi kama vijana tunataka kuonyesha kwamba na sisi tunapenda kusali. Yeye kama mlezi mwingine asije akasema kwamba vijana hawapendi sala alafu tukashindwa kwenda mbele. Kwa hiyo tulikuwa tunajitahidi. Na ni katika kuishi naye katika kama baba kweli, alitusimulia vitu vingi. Hata tukikutana pengine tulikuwa mapadri wa vijana watatu wa upadri, alafu na wawili wa ubradha. Na bahati nzuri sisi wa upadri tulifika wote, lakini wale wa ubradha walisambaratika wote, hawakufika wale wawili. Sasa mapadri kila tunapokutana daima tunamkumbuka. Hata tunapokaa pale mezani tulipokuwa tunakula, kulikuwa na ile meza ya duara, tunasema twende tukazungushe. Zilikuwa meza zile za mwanzo zinaanza kutengenezwa za duara hizi. Zilianzia Kabwanda ambapo ilikuwa ni kituo ambacho yeye alikuwa anasimamia pale Bugumbi. Tulifurahia sana kukaa pale mezani, kuandaa hata chakula kama vijana tukajifunza katika hali ya upendo. Weekend tulipenda tupike sisi, lakini ni kwa sababu yake alipenda kutuambia mjifunze, kwa sababu maisha ya upadri ni zaidi ya hapa. Mtajikuta pengine mko katika mazingira labda una mpishi, na hayo tumeisha yaishi. Mimi nimekaa Ulaya miaka 6 peke yangu kama paroko, na kule kumlipa mpishi ni ngumu. Kumbe nimerudi yale maisha ya malezi, ya kujipikia, ya kufanya kila kitu, na hapo namkumbuka. Lakini kwa ajili ya stori zake, simulizi, hadithi za michapo pale mezani aliyokuwa anatupa mpaka sasa tunaikumbuka. Labda yeye alishasahau, lakini kuna hadithi alizotusimulia visa vya kimalezi ambavyo mpaka sasa tunaenda navyo na tunavikumbuka kama shule. Lakini ushuhuda wake kama padri mwema ulivuma sana, na sisi toka tulipoingia pale tulipenda. Alituambia kwamba jina lake la ubatizo si Michael Msonganzila, lakini alituambia yeye anaitwa George Michael Msonganzila. Kumbe ndo tulijua sana siku ile hapo mezani, kumbe siku ile anatusimulia. Kwa hiyo toka muda ule tulikuwa tunamuita Kajoji, sawa? Na Kajoji mnajua katika mambo wetu huku, sawa, haimaanishi mtu mwingine kama hajui Kiswahili au ligi huko anaweza kafikiria kwamba ni tusi. Hivi Kapadri George kako wapi? Kwa tunamuita Kajoji Michael kako wapi? Sawa? Ni mpendwa. Kwa mazingira yetu huku ina maana ni mpendwa. Haimaanishi kwamba ni mbaya, ni padri mpendwa. Kumbe tulimpenda sana. Na alisikika kama padri. Na wakati ule baba, labda hata wewe ukujua vinyang'anyiro vya uaskofu vilipopita, sisi tulipokuwa tunakuwa na watu kama hivi, kwa nini hivi kaka jamaa kweli akatakuwa ka askofu haka kweli? Tulikuwa tunasema. Na mimi nakumbuka kwamba nafikiri kulikuwa ni wakati wa mchakato wa kumtafuta askofu wa Geita. Sisi ndo tulikuwa malezi.
Wakati Balina ni Balina nafikiri, au ni wakati Balina wakati Balina ameondoka anatafutwa Dalu, askofu mkuu. Sasa sisi tulikuwa wadogo hatukujua, lakini inawezekana ulikuwa kwenye kinyang'anyiro. Jina lako lilivuma sana, watu wakasema Msonganzila anataka kuwa askofu wa Geita. Na mimi nakumbuka pale Bukumbi Karwande kulikuwa na kijana mmoja alikuwa ni kichaa. Kama utakumbuka alikuwa anaitwa Jeshi, sijui Jeshi sijui na nini. Siku moja na huyu alisema kwamba nasikia Msonganzila anataka kuwa askofu. Ikapita hivyo, tulishtukia kwa surprise akataja Askofu Dalu na ikapita hivyo, wewe kuwa askofu wa Geita. Lakini kweli wakati ulipofika ulichaguliwa kuwa askofu wa Musoma. Mimi huwa najiuliza yule kichaa aliyapata wapi haya mambo mpaka akaja akasema, akawa anatembea anasema nasikia Msonganzila anataka kuwa askofu wa Geita. Nafikiri ni kwa sababu ya utakatifu wako katika kuishi kama padri, ushuhuda wako katika imani na maisha yanayotenda ambayo yanawavuta watu mpaka hata mtu ambaye yuko katika afya isiyo nzuri sana ya kiakili anaweza katambua utakatifu wako. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya imani yako ambayo inatoa ushuhuda, kwa ajili ya upendo wako usio na mipaka ambao unausambaza kila wakati. Tunashukuru kwa ajili ya kutenda kwako ambako kuna wavuta na kuna maamuzi katika jitihada hiyo ya kuhakikisha kwamba watu wa Mungu ambao wamekabidhiwa katika jimbo la Musoma na kanisa lote la Tanzania kama askofu wanaenda vizuri. Umekuwa ni padri mwema ambaye hujachoka wala hujamkana Kristo. Umepigana mengi, ninaamini, ambayo umeyaishi kama askofu kutoa ushuhuda ambao pengine sio mgumu. Kwa vile wote tulikuwa mapadri wa Mwanza, hata sisi tulikuwa wadogo, lakini mimi nakumbuka vitu fulani fulani, incident fulani fulani ambazo umezipitia na ukasimama imara kwa ajili ya jimbo na kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya mwito wa upadri kama ushuhuda. Na hata wakati ule ulipokuwa jimbo la Mwanza, kweli umesimama. Wewe ni askofu wa misimamo kwa kweli. Unapojua kwamba kuna ukweli unausimamia, kuna imani unaisimamia, na hilo tunaliona mpaka leo. Tunazidi kukuombea wingi wa baraka nyingi, uzidi kuwa shule kwa ajili ya vijana ambao wanakuja wanavutika katika maisha, watambue kuishi kama Wakristo wa Katoliki kweli katika ushuhuda ambao unatenda kazi katika upendo na katika matumaini yasiyozimika. Tunakushukuru sana Baba Askofu kwa upendo wako kwetu, kwa upendo wako kwa jimbo, kwa sadaka yako. Mengi umeyafanya kwa jimbo la Musoma, na tunazidi kumuomba Mwenyezi Mungu akupe afya njema roho na mwili, uzidi kuwa baba kweli na mlinzi wa matakatifu na watakatifu walioko katika jimbo la Musoma. Mungu azidi kukupa nguvu ya kulinda kundi hili, na kama kasisi, kama padri mkuu sasa, basi kweli uwe mfano wa imani inayotenda kazi siku kwa siku. Sote tujifunze kwako, watoto wajifunze kwako, warithi imani hiyo na hata warithi mwito wa upadri. Na basi vijana na wazee wote wafarijiwe na waimarishwe kwa ajili ya uwepo wako na shughuli zako za kitume. Mungu akubariki sana. Tunamwambia Mwenyezi Mungu asante, lakini pia tunakwambia wewe asante kwa kuwa baba mwema. Tumsifu Yesu Kristo.